Bana mjini unaambiwa hapa boy wala hapachoshi, kila siku mambo yanazidi kuwa ya moto unaambiwa. Leo sasa mambo ambayo yanazidi kunoga na kuwa ya moto na vita kushika kasi. Utakumbuka tuko na vita vya mwanadada Gigy Money pamoja na Mashalove. Na leo niko na taarifa official Rose D kupitia Bio Media, ambako kama huja subscribe karibu kwa ajili ya kusubscribe, nikuhabarishe uhabarike. Leo niko na story ambayo vita ya Gigy na Mashalove imezidi kuwa kubwa sana. Juma Lokole atoboa siri, Mashalove kamtukana Gigy Money ameathirika. Moja kati ya story ambayo kiukweli imezua gumzo, mijadala mitandaoni, imeibua hisia pia kwa baadhi ya mashabiki, hasa mashabiki wa msanii Gigy Money. Hii ni baada ya video clip ambayo imesambazwa mitandaoni na muonyesha Juma Lokole akiongea kwenye simu na mwanadada Gigy Money. And of course, kwenye hii video ambayo imepostiwa na kusambazwa, Gigy Money anasikika akilia kwa uchungu mkubwa sana kufuatia kashfa mbaya kwa mama yake, ambayo kashfa hiyo imetoka kwa mwanadada Mashalove moja kwa moja kwa madai ya Gigy Money. Gigy anasikika akisema kuwa Mashalove amekuwa akimsema mitandaoni kuwa mama yangu ameathirika, jambo ambalo kiukweli mimi sijalipenda. Kama ugomvi ni wangu mimi na yeye, kwa nini amuunganishe mama yangu? Mbona mimi sijamuhusisha mama yake? Gigy aliongea kwa uchungu na ambiwa na Juma Lokole huku akiangusha machozi. Bana mpenzi mtazamaji wa Biomedia, unaweza kujiuliza maswali mengi kichwani. Huu ugomvi ulianzia wapi na nini ambacho kilisababisha mpaka kufikia huku? Kutakuwa na kitu gani hasa ambacho kimesababisha mpaka mwanadada Mashalove anaingilia ugomvi huu na kuanza kutukaniana mpaka wazazi? Nikupitishe sasa kwa uchache bana chanzo cha ugomvi huu wa Mashalove na mwanadada Gigy Money. Kwanza kabisa, Mashalove huu ugomvi ameuingilia kati. Ugomvi bana haukuwa wa Mashalove, ugomvi ulikuwa wa msanii Gigy Money na mzee mzima Uncle T, na ni ugomvi wa muda sana. Utakumbuka kama miezi kadhaa hivi iliweza kupita, Uncle T bana na Gigy Money walipigana kwenye moja ya klabu jijini Dar es Salaam, ambako ambea walidai kuwa sababu kubwa ya ugomvi wa Uncle T na Gigy ni Diamond. Gigy alikuwa na ukaribu sana na Diamond kipindi fulani hivi, Zuchu akawatenganisha kwa madai kwamba Gigy alikuwa anamtaka Diamond, na wote tunajua kwamba Diamond na Zuchu ni wapenzi. So hakuna mwanamke ambaye anaweza kukubali kuona mume wake na ukaribu na mwanamke mwingine kama alivyokuwa Gigy Money na Diamondplatnumz. Walikuwa na ukaribu sana tena sana kipindi fulani. So Zuchu akauvunja ule ukaribu. Kipindi hiko sasa Uncle T bado hajawa maarufu sana kama ilivyo sasa hivi. So baada ya Gigy Money kuondoka kwenye maisha ya Diamondplatnumz kisa Zuchu, kiukweli is like ilimuuma sana. Tukawa tunaona kwenye interview alikuwa akizungumza Gigy alikuwa anamzungumzia Diamond na Zuchu kwa ubaya sana na mambo kama hayo. Sasa alipopata umaarufu Uncle T akawa karibu na Diamond na Zuchu. Right now Uncle T na Diamond na Zuchu ni wabesti sana. Diamond mara tu baada ya kuona kwamba Gigy amekuwa akimuongelea vibaya mitandaoni, akasema anamchafulia CV, akaona kesi ya muuzia Uncle T. Kama unavyojua bana, watu wenye pesa hakuna kinachoshindikana kwao, si ndio? Na Uncle T bwana, wote tunamfahamu, like anapigo za wale wanaosapoti mapenzi ya jinsia moja, ni kama mdada mdada fulani tu hivi. Kwa hiyo ikawa Gigy akiongea vibaya kuhusu Diamond na Zuchu, Uncle T anaingilia kati na kuanza kumchamba Gigy. Sasa unadhani kama ambavyo tunamfahamu Gigy kiukweli atanyamaza? Ukimsema hawezi kukunyamazia. Hapo ndo bifu lilipoanzia. Mpaka siku ya juzi hapa kukasambaa video ikimuonyesha Gigy akiwa hotelini, aliletewa moja ya bidhaa ambazo anauza bwana mkubwa Uncle T. Gigy alienda kuiflash chooni like kadharau hivi. Baadaye tukaona Uncle T karuka live TikTok na kuanza kumchana maneno, kumcharukia maneno mwanadada Gigy Money. Baadaye tukaja tukaona ugomvi huo bwana, ni kama vile Mashalove naye kahamia, kauingilia kati, akawa anamtetea Uncle T na mambo kama hayo, na kuanza kumuita Gigy mchafu, mara Gigy teja na mambo kama hayo. Kama ambavyo tunafahamu wote, Gigy naye hakukaa kinyonge, akawa anamjibu. So kikweli ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana. Like cha kushangaza ni hii kauli sasa ambayo kaitoa Mashalove kwa mama yake Mwanadada Gigy Money. Hii ndo sasa imewagusa sana mashabiki na kusema kuwa kama wana ugomvi ilibidi wagombane wao kwa wao, wasiwahusishe wazazi kwa sababu si vizuri, ni kosa kumwambia mtu ameathirika bila uthibitisho. Na mashabiki kusema kuwa Mashalove anatakiwa kumwomba radhi mwanadada Gigy na mama yake pia kwa ujumla, si vizuri. Lakini wako ambao wanadai kuwa kwenye ugomvi mtu anatakiwa ongea lolote lile ambalo anaona ni sawa, ili mradi tu kumkwaza ambaye anagombana naye. So huenda ilikuwa hasira kwa Mashalove mpaka kufikia hatua ya kuongea hayo, but kwa upande wa Mashalove alionekana kuidaka ile simu ambayo Gigy alikuwa anaongea na Juma Lokole, kuonyesha kuwa hajaongea hiyo kauli kuhusu mama yake Gigy Money, na Gigy katunga tu hayo mambo, hayo maneno aliyatunga, hayo yaliyojiri aliyatunga. So hiki ndicho ambacho kinaendelea mitandaoni right now. Itakumbukwa tu kwamba Mashalove ni team Diamond, maana anatoka kimapenzi na dansa wa Diamond bwana mkubwa Mose Iyobo, na Uncle T ni mtu wa karibu sana na Diamond na Zuchu. Kwa hiyo hii ni vita ya Gigy na timu nzima ya Diamond Platnumz. Hebu niambie kwenye comment section, sahihi kumtukania mtu mama yake kwenye ugomvi ambao unawahusu nyie wawili? Mashalove kafanya kitu sahihi kwa mama yake Gigy ama kawa wrong? Hebu niambie, dondosha comment yako chini hapo and then tutaweza kupita nayo kwa uzuri, si ndio? Kuna next video mimi nitaweza kupita na ujumbe wako. I hope umeweza kuenjoy kile ambacho nimekusogezea. Nikwambie tu kwamba update ziko shazi sana na tuendelea kuzidondosha kupitia Bio Media Channel. Cha kufanya cha kukukumbusha ni kusubscribe, kushare, kulike, comment, mwambie mwenzako. Kwa hewa bara Official Rose D kupitia Bio Media na habarisha watu pasi na gharama yoyote. Uwe na wakati mwema, till next time kunako update mbalimbali.